Hivi nyinyi Wakristo wa saizi, mbona mnasumbua sana wachungaji zenu? Hivi niwaulizeni swali, mtakuwa lini kiroho nyinyi eh? Mtakuwa lini kiroho? Maanake yani mmekuwa ni watu fulani hivi, yani ni watu fulani hivi ambao yani kanisani nyinyi kama hamna faida kiroho yani. Yaani nyinyi ni wachanga kila siku, kila kunapoitwa leo, mchungaji anafundisha hivi, mchungaji anafundisha vile, ajitahidi kadiri ya uwezo wake, lakini wapi, mtu haelewi maana ya kukua kiroho ni nini, haelewi mambo ya roho ni nini. Yaani ni mtu ambaye yupo yupo tu eh? Unapenda sana miujiza eh? Unaondoka kanisani kwako, unaanza miguu kutembea huku na kule kutaka nabii yuko wapi eh? Nabii akanitabirie, ah, sijui nyota yangu imechafuka, sijui nini na nini. Wewe yaani, aliyekwambia nyota yako imechafuka ni nani? Hmm? Aliyekwambia nyota yako imechafuka ni nani? Imechafuka haupati hela eh? Haupati hela huku unakotafuta hmm? Haupati hela. Sasa wewe bwana, mchungaji wako huyu huyu ndo anaweza kufanya kila kitu, sio lazima uende kwa nabii bwana. Wewe usipende sana kuombewa ombewa wewe eh? Kuwa kiroho, una miaka 10 toka umeanza kusali bado huko vile vile tu. Wewe ni mtu wa namna gani bwana wewe? Hmm? Unataka ukachukua makontena kwa kina nabii? Unataka ukachukua makontena kule bandarini kule Dar es Salaam eh? Unataka ukachukua makontena ambayo sio ya kwako? Haujafanya kazi, haujaagiza wala hujatuma chochote China, unataka upokee makontena ya kutoka kwa nani? Makontena unapokea mtu ukifanya kazi. Alafu aliyekuambia utajiri ni miujiza ni nani? Aliyekwambia pesa zinakuja kimiujiza ni nani? Hmm? Maana Biblia imesema kwamba asiyefanya kazi na asile, na hauwezi kufanya kazi alafu kapata hela. Hilo ndo lazima ulijue hilo. Ishaelewa kitu kama hicho? Wala usio na mawazo mafupi kufikiria kwamba eti ah, mimi sijui kuna pesa siku moja nakuja niokote, basi niwe tu na milioni 5 hizi hapa zimekuja. Never. Unaota huku unatembea wewe. Sina kwambia ukweli. Unaota huku unatembea. Umeona? Acha kusumbua wachungaji wewe. Unasumbua sana wachungaji. Hata hao manabii pia utazunguka kote huku utawachosha bure na watakujua. Na wakishakujua baba, utajihisi na mkosi. Kumbe mikosi huna. Umeona? Wewe cha msingi ni kukaa karibu na Mungu, ni kumsikiliza Mungu anataka nini kwako. Na pia umuombe kile unachotaka kwa sababu Mungu anasema omba chochote utakacho na mimi nitakupatia. Sasa wewe ni mtu wa namna gani? Na maana wewe toka unasali maandiko huyajui. Haujui kwamba maandiko ndio yenye mamlaka. Ukisema kwa chochote kwa Mungu kupitia maandiko, wala Mungu hawezi ukataa ukubariki wala ukupa pesa. Umeona? Cha msingi wewe ni kupiga kazi. Umeona? Hakuna miujiza katika dunia hii. Wala hakuna mtu atakayekuja kwako akuonee huruma kwamba bwana chukua hizi hapa. Hapana. Watu wanataka watu wenye akili. Na lazima ulijue kwamba watu ndo maisha yako. Ongea na watu wa namna tofauti tofauti. Acha mambo yako ya ajabu wewe. Unasumbua watu, unasumbua manabii gani? Nabii ndo atatoa hela chumbani kwake aje akupe wewe. Acha mambo yako ya ajabu wewe. Fanya kazi baba. Tulia madhabahuni kwako. Heshimu mchungaji wako, usimzoee. Na ukishamzoea basi akikwambia chochote akiwezi kuja sababu mmemzoea. Umeona, unaona ni mtu wa kawaida. So change today na siku zote zijazo. Badilika, kuwa kiroho, kaa na maandiko, sikiliza madhabahu yako, mchungaji wako, muheshimu huyo. Lakini utazunguka sana ukitaka miujiza ambao unadhani kwamba eti itakuja kirahisi rahisi tu. Miujiza bwana sio maembe kwamba utaenda kuchuma utakuwa nayo. Hapana, haiwezi kuwa hivyo hata siku moja. Kwa hiyo take care. Ninayokuambia ni ukweli na ni uinjilisti, lazima nikuchane. Umesumbua sana wewe. Hala.